Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini kabisa uko poa na unaendelea vizuri sana na unazidi kufurahia day yako hii hapa ikiwa iko kibomba bomba sana. Story ambayo nimekusogezea ni story inayomhusu mwanadada Zari the Boss Lady kufunguka tena na kuwafuata wale watu ambao aliweza kuwa block. Zari the Boss Lady aliweza kublock baadhi ya mafans na baadhi ya watu. Moja kati ya mtu ambaye aliweza kublokiwa ni mwanakaka Diamond Platnumz ambaye aliwahi kuwa baby baby wake, na sasa hivi sasa ameweza kufunguka kupitia wale watu ambao aliweza kuwa block katika ukurasa wake wa Instagram, yani katika akaunti yake, wasiendelee kumfuatilia wala kuangalia nini anafanya. Ameweza kufunguka na kuzungumza kabisa ya kwamba bado kuna watu wale ambao waliweza kuwa block, wanatengeneza akaunti mpya na kuweza kumfollow na kuangalia nini ambacho mwanadada yule yuko anakifanya, amefanya nini, kala nini, kaposti kitu gani, anaendeleaje na vitu vingine kama hivyo, unaelewa eh? Ya, sasa mwanadada Zari the Boss Lady akafunguka na kuzungumza maneno ambayo ameweza kuambia tu wale watu ambao sasa hivi bado wanazidi kumfuatilia life lake na wanashindwa kabisa kuendelea na mambo yao na kutengeneza pesa, wanaendelea kumfuatilia mwanadada huyu kafanya nini, kala nini na vitu vingine vingi kama hivyo hapo. Akafunguka na kuwasihi tu hao watu waache, hizo ni pigo za kizamani sana. Kwa hiyo wastiki na mambo yao, wahakikishe kabisa kile ambacho fanya ndicho kitu muhimu sana katika maisha yao, wamwachie yeye maisha yake, kwa sababu yeye sasa hivi anaingiza pesa zake na wategemei watu kama hao. Mwanadada sasa amefunguka na kuandika kabisa ya kwamba shout out to those use fake account to see what I'm up to. You are the real fans, don't be shy. Accept you are a big fan. Unaona? Akaandika kabisa leo ni Jumapili fulani hivi amazing nzuri sana, na akasema shout out to those hao ambao wanazidi kumfuatilia. Unaona wale watu ambao wanatumia fake account ku angalia yeye leo kafanya nini, kafanya nini. Alafu akasema you are the real fans, yeah? Hao ndo mafans wa ukweli wa kwake, don't be shy, accept you are a big fan. Na akasema kabisa kwamba kwanza wanafurahisha, wanachekesha, alafu ndo mafans wake wakubwa sana, kwa sababu mtu kama amekublock alafu unazidi kumfuatilia, basi wewe ni mtu mmoja ambaye unamkubali sana, unaendelea kufuatilia life lake, unataka kujua amefanya nini, kala nini na vitu vingine kama hivyo hapo. Mwanadada huyo hapo akazungumza kabisa na kusema kabisa kwamba umetengeneza account feki ili uweze kujua yeye anafanya nini, uweze kuwa block na mambo mengine kama hayo hapo, lakini hawatoshi tu kuzidi kumfuatilia mwanadada huyu hapa. Tunafahamu mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada ambaye sasa hivi maisha yake tunaweza tukasema yako bomba, yanazidi kuwa bomba sana, ukizingatia aliweza kuachana na mwanakaka Diamond Platnumz akaweza kwenda kuendeleza maisha yake, na sasa hivi yuko na baby baby wake mpya ambaye anazidi kumfurahisha sana sana, wakiwa wanaendelea na life lao na mahusiano yao yakiwa bado mabichi sana. Siana sasa na ile ambalo mwanadada Zari the Boss Lady amefunguka na kuwasii tu wale watu ambao wanazidi kumfuatilia. Unajua ukiwa unaona unamshobokea mtu alafu ana time na wewe, unamdisi yeye akudisi, unatakiwa ushtuke na kuhakikisha kabisa kwamba kile wewe unachokifanya kwa mtu huyo yeye amaindi wala nini, ndo kwanza anaendelea na mambo yake. Basi ni vizuri sana na wewe ukaendelea na mambo yako, usimfuatilie sana yule mtu ambaye anakuwa ana time na wewe alafu unaendelea tu kutaka kujua amefanya kitu gani. Ndio kitu ambacho mwanadada Zari the Boss Lady amefunguka. Tunafahamu kabisa the way mwanadada Zari anavyoishi life lake, jinsi anavyoendesha maisha yake, si kwamba ameshindwa kuwafungukia watu, hapana. Huwaga si mkimya, ni mwanadada fulani hivi ambaye ukimchokonoa basi na yeye anahakikisha kabisa amekupa kile ambacho ulikuwa unakitafuta umekipata. Kwa hiyo anahakikisha kabisa amewajibu vile ambavyo walikuwa wanakihitaji kukipata, na akaelezea na kufunguka zaidi ya kwamba yeye aliblock watu, lakini hao watu wameona haitoshi, wametengeneza akaunti zingine mpya ambazo ni feki na wameweza kumfollow tena na kuangalia amefanya nini, nikionyesha kabisa ni jinsi gani wanamkubali. Na siku zote mtu ambaye anapenda mafanikio yako lazima azidi kukufuatilia, kwa sababu mtu ambaye hapendi ufanikiwe anakupotezea tu. Akiona unaenda shimoni anakupotezea, akiona unafanya nini anakupotezea. Lakini wale ambao wanapenda maisha yako, yani wanayatamani, wanatamani wangekuwa Zari the Boss Lady, ndio maana wanazidi kumfuatilia na kutaka kujua kafanya nini hivi na hivi, ili na wao wafanye kama yeye. Ndio yeye anaamini hivyo.
Kinoma noma, na ndio hivyo ilivyo, kwa sababu huwezi ukamfuatilia mtu ambaye ana time na wewe. Mtu ambaye siku zote ana time na wewe, unatakiwa tu ustay cool, alafu usubiri siku akikutafuta. Sasa mwanadada Zari the Boss Lady amefunguka na kueleza hayo hapo na kuwatakia tu salamu zao zifike kwa hao watu, alafu akawakubali kabisa kwamba wao ni real fans wake na wakubali kabisa kwamba ni big fan. Yani yeye mwenyewe anafurahishwa na jinsi ambavyo watu hao wanazidi kumfuatilia na kutaka kujua maisha yake yanaendaje sasa hivi. Sana sana nikwambie tu, nishakwambia kabisa kwamba siku zote manyakunyaku wakiamua kutafuta stori zako au wakitaka kupeperuzi na wakitaka kujua umefanya nini, wewe unaendeleaje, mambo mengine kama hayo. Social media sasa hivi tunaweza tukasema imerahisishia sana wale watu ambao wanapenda sana umbea, udaku na vitu vingine kama hivyo, kuendelea kupata stori za watu mbalimbali, wasanii na macelebrity, watu ambao wana make headline sana katika mitandao ya kijamii, wanazidi kuchokonoa na kutafuta stori zao katika social media. Tunazungumzia kurasa hizi za kijamii, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na apps zingine mbalimbali ambazo zina taarifa kamili za macelebrity hawa ama wasanii kama kina Zari the Boss Lady na watu wengine kama hao. Ndio maana mwanadada Zari anazidi kufuatiliwa sana. Hao wanaomfuatilia naamini kabisa ni manyapunyapu, wanataka kuhakikisha kabisa wanapata stories zote. Kwa hiyo lazima watamfuatilia na watazidi kumfuatilia, maana ndivyo ilivyo, na watu wanapenda kujua amefanya nini, imekuwaje, vitu kama vile. Mwanadada Zari the Boss Lady huwa ana beef na mtu, no, ana beef na mtu kabisa, ila ukimtafuta anakwambia ukweli, alafu uwaga haogopi. Yeye anakuchania, anakufungukia, anakwambia kabisa hapa uko wrong, hapa uko right na vitu vingine kama vile, lakini uwaga ana time kabisa ya kusema kwamba ana beef na watu, labda tu kwa baadhi ya watu ambao waliingilia maisha yao, ndo tunachukulia sasa mfano kama ma ex wa mwanakaka Diamond Platnumz, kama kina Hamisa na watu wengine kama hao. Tunakumbuka kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kuwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu mwanakaka Diamond Platnumz alikuwa ameachana na Wema tu kiroho safi, unaona eh? Kwa alivyokuwa na Zari, Wema kuwa sana na Shazi na mwanadada Zari, no, walikuwa tu wanastiki vizuri, na hata leo kesho na kesho kutwa wala ana shida nao, ni poa tu, yani wanachukuliana kishikaji poa. Lakini fire ama tunazungumzia moto uko pale kati ya Hamisa na Zari, kiukweli hazivi na hazito kazi hivi, sidhani kama itakaa itokee wakawa wako kitu kimoja. Kwa hiyo tunaweza tukazungumzia watu baadhi ambao wanazidi tu kuhakikisha ya kwamba wanajiweka distance na mwanadada Zari the Boss Lady ni wachache sana, na ndio hao ambao Zari the Boss Lady aliweza kuwa block, na kwa sasa hivi wameamua kuunda tu account fake zingine ili kuendelea kuangalia mwanadada huyu kafanya nini, na zaidi kutaka kujua hivi ni kweli ameolewa na mume wake ni yupi. Wanataka watu wanatamani sana kujua, hata waone tu japo sura ya mume wake, ili sasa waanze sasa throwback za picha, sasa waangalie hivi kati ya Simba na huyo ambaye amempata sasa hivi, nani anatisha kinoma noma, nani mkali, nani ana mapene, nani ni HB na vitu vingine kama hivyo hapo. Ndio hivyo sasa, mwenye kisu kikali siku zote ndiye anakula nyama, na naweza nikakwambia mshindi atabaki kuwa yule ambaye ana kisu kikali. Ukiwa na kisubutu utabaki unakata tu, mwenzako ataendelea kula, atamaliza yote, wewe utabakiwa tu una chochote. Kwa hiyo kati ya story moja ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ndio hii hapa ya mwanadada Zari the Boss Lady, aliyeweza kufunguka na kuzungumza kwa wale mafans ambao amewablock na wanazidi kumchokonoa kumtafuta ili tu azungumze, lakini hataki kuzungumza kabisa. Ndio maana akawawish tu na kuambia shout out, today is Sunday, alafu ni Sunday fulani hivi peti peti nzuri sana. Kwa hiyo shout out kwa hao mafans ambao wanazidi ku make fake accounts na kumfuatilia kwa namna moja ama nyingine. Akaweza kabisa hao ndio real fans wake, alafu akaweza kuwacheka, alafu akaandika you are the big fans, alafu akainua mikono juu jamani, akifurahia kwa jinsi ambavyo ni big fans wake na ni maroon fans wanazidi kufuatilia. Kwa hiyo wanamkubali kinoma noma, wakitamani kuwa kama yeye, lakini huwezi kuwa kama yeye hata siku moja, huwezi mkutia mama watano. Kwanza kabisa ana watoto watano, watoto ambao watoto tatu wana baba yao ambaye sasa hivi ni marehemu, na watoto wawili ndo huyo watoto wa Chibu Chibudenga Diamond Platnumz. Kwa hiyo huwezi kuwa kama yeye, lakini ukiamua kufuata nyendo zake unaweza ukapotea au ukatapatapa bure ukafia kwenye maji, alafu hamna wa kukuokoa. Maana sasa hivi kuna life lake huko South, Anakula tu maisha na vitu vingine kama hivyo, ameshaisahau TZ kabisa, haikumbuki. Yes, anakula bata Saudi na King Bae wake na watoto wake kama hivyo hapo. Tusisahau tu ya kwamba soon itakuwa ni birthday party ya mtoto wake Tiffah, mtoto wa kike mwenyewe, mtoto pekee kwake, ambaye ataenda hivi karibuni kufikisha miaka 4. Alafu itakuwa ni so surprise kwa watu kwa kitu ambacho atamfanyia mtoto yule. Ye mwenyewe anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi miaka inavyorun. Ya ndo story ambayo nimekusogezea. Drop comment yako kuhusiana na history iliyokusogezea, uelezee sasa mwana dada Zari the Boss Lady ana nini mpaka watu wanamfollow kiasi hichi, hawaachi tu kumfuatilia mpaka mtu unatengeneza fake account. Jesus, yani ni kwamba inaonyesha kabisa oh my G, imetisha kinoma noma. Ndio maana hadi watu wanamfollow kwa account fake na bado wamewablock na hata wablock sana mwaka huu. Ndio maana unaambiwa kama mtu ana time na wewe mpotezee tu, kwa lazima, kwa nini unazidi kumfuatilia? Ndio vitu kama hivyo. Mimi ni Ania, nao ukiniita hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.